Eh? Ni Waturkana wangapi huko wanakufa njaa?
Wengi.
Wengi sana. Na Ruto kwake kuna kuku mingi za mayai.
Wengi, eh. Kuna kuku mingi za mayai alisema.
Unaona? Na hiyo mayai hizo siku hakuwa rais, eh? Hizo kuku saa hii huwa anazitaja kweli?
Hakuna.
Kwani alipatia nani? Eh? Sisi wenyewe huku vijana huku mashinani, eh?
Mwambie ndio huyo anakuangalia Ruto, ndio huyo hapa.
Sisi huku vijana mashinani huku, Hatuna miradi.
Kama nani?
Kama angeamua hizo kuku zake, juu sasa yeye amekuwa president, si ndio? Tumempatia kura, si ndio? Aanze kugawia vijana hizo mayai.
Mayai, mayai, mayai.
Zikiagua mayai anagawa, kila kijana apewe mayai 10 10 ya kuagua. Baada ya miezi 3 akuwe na kuku za.
Kuku zake.
Sasa huyu ni rais mwenye anatujali kweli?
Hakuna.
Huyu ni mtu anajijali yeye mwenyewe. Kitu ya pili, kabineti ya Ruto mzima ni wale watu wenye wananchi walikuwa wanasema huyu hajatosha kupewa kura. Watu wenye wameanguka kura, eh? Mtu wananchi wanamkataa, na wewe ukishapewa na wananchi unakuja unamchukua unamweka. Hiyo si ni madharau? Eh?
Mingi sana.
Hiyo ni madharau bwana.
Sana.
Ni kama wewe mwanaume ukuje kwako upate koti ingine imehangiwa kwa kiti, eh? Hiyo si ni madharau ya wazi? Kitu ya tatu, eh? William Samoei Ruto, tafadhali, Wakenya sio watoto.
Hakuna mtoto.
Wacha kuwa kama kipepeo. Leo unasema hii, kesho unapepea, unasema hii, unasema hii ya unga, unaruka kesho unasema ya gas, kesho unaruka tax levy, kesho unasema oh sijui bill. Hapana. Weka mambo sawa sawa. Kama ni unga kwanza nyorosha unga. Kuja kwa hii ingine nyorosha, si ndio? Sio kutuambia leo hii, kesho hii, kesho hii. Na William Samoei Ruto awache kutuongelesha kizungu mingi kila siku kwa news. Unatusomea kizungu, my government, my government. No, tunataka kuona actions because actions speak louder than words.
Si ndio?
Fanya vitendo mingi kuliko ma, si ndio? Alafu kitu ya mwisho nataka niambie hawa watu wa UDA wote na watu wa mlima. Nyinyi mnajua tu vizuri UDA sio chama ya mlima, hapana. Ni chama ya kurent.
Hiyo ni chama ya kurent.
Na chama ya kurent landlord anaweza kufukuza anytime. Anakuambia kijana kanya.
Nyaga hiyo.
Watu wa Mount Kenya fungukeni macho bwana.
Keni macho.
UDA sio chama yenu. Hiyo ni chama mmerent. Na mwenyewe akikujia inarudishwa.
Hiyo ni kurent.
Jubilee ndio chama ya mlima. Na Jubilee imeongoza Kenya miaka 10 tukiona. Mimi nakumbuka Uhuru Muigai Kenyatta nikijoin form 1 alileta free secondary education. Mimi nimesoma na free secondary education ya Uhuru Muigai Kenyatta. Saa hii umeleta vitu mingi ya kuharibu pesa. Saa hii hata masomo imekuwa very expensive. Unapata mtoto anajuta hata kusoma, unang'ang'ana kusoma na kusoma yenyewe ukishamaliza upati kazi. Unakuwa kama, yani unakuwa useless in the society. Huwezi saidia. The last thing nataka niambie William Samoei Ruto wakiwa na Riggy G.
Rigathi Gachagua.
Kila kitu ukuwa na mwanzo wake na ukuwa na mwisho wake. Venye muliangukia hizo tano mkaingia, jua miaka zinajihesabu. Tudanganyeni saa hii ati oh, tutashukisha after 100 days mna postpone. Tunawaangalia tu. Tumewawekea jicho, tunawaonea 18, tunawasoma. Sasa mjiulize ni Kiswahili gani mtakuja nayo tena mtudanganye tuwapatie kura. Hakuna. Next 2027 ikifika, my friends, we are not with you. Sisi tunaenda na Azimio direct.
Hatuko na wewe.
Juu tumeona you are a government that cannot help us. A government that cannot care for Kenyans. A government, serikali yenye haiwezi saidia wananchi wake, haijali maskini. Mama anajitahidi anapata 500, anaanza kuuza melon, unamtax. Sasa hiyo melon ukianza kumlipisha ushuru, ni nini ingine ataenda nayo kesho soko kuchukua melon ingine? Fundi wa viatu akishona mbao umuitishe ushuru, kesho atanunua uzi na nini? Mama wa kibanda akiuza sukuma ya 20 bob, ya 30 bob, ukuje umkate ushuru ya 30 bob kwa hiyo siku, kesho atarudi soko? Si ni kibanda atafunga?
Hakuna. Mama mboga atafunga.
Sasa hivi Ruto, jiulize wewe kama rais, Unafanya aje wananchi wako? Na ujue tumekaa tunakuassess zile mambo ulikuwa unaongea ukipiga campaign sio zenye unafanya saa hii, and we are just watching you.
Wewe ni gaidi.
Wewe ni mwizi.
Time yako ikifika, my friend.
Unatuibia. Umeingia tu hivyo kaanza kutuibia. Unga sahihi. Wewe Ruto wewe. Wewe Ruto wewe. Wewe Ruto wewe. Nataka nikuambie kitu moja. Wacha unga iendelee kupanda. Kutoka leo inaenda ipande na shilingi 5, tunataka kuvumilia. Ipande tena hiyo siku nyingine ya shilingi 2, tunataka kuvumilia. Ikipanda hivi na 10, nakwambia ukweli wewe Ruto, tutaenda pale Nakumatt tujichukulie unga ulipe huyo mtu. Tutaenda hapa Kasmart tujichukulie unga ukuje ulipe huyo mtu. Nakwambia na ni wewe ndio utakuwa unafanya tujitokeze na tufanye hii yote. Wacha hivyo natuita Mungiki. Kwa sababu umeshindwa na sisi, ulitudanganya serikali ni ya vijana, serikali ni ya mtu wa bodaboda, na wewe umeshindwa na sisi, umeanza sasa umeingia unatuita Mungiki. We Ruto, uko na akili mzuri kweli? Are you mad? Wacha kutupima Ruto. Umeenda ukachokora kule kwa Jubilee, umeharibu. Saa hizi unaona Jubilee vile iko. Umeenda umechokora pale ODM, umeharibu. Lakini nakwambia pale kwa ODM utapatana nao. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na yeye yako na jeshi lake watapatana na wewe. Sisi wananchi, sisi tutajifanyia kazi. Wewe hata ukitoka serikali chukuliwa na jeshi, sisi tutajilisha. Wacha hivyo unalia uchumi.
Hii nataka niambie ma MP wote wenye walichaguliwa na chama cha Azimio na wanajifanya sahi wanaenda ile mrengo mwingine. Hatutaki vinyonga. Tunataka kama ni nyeupe ni nyeupe, kama ni nyeusi ni nyeusi. Kama we ni Azimio, kuwa Azimio, stand on your side, stick on your lane. Kama ni UDA, enda UDA, sema mimi sitaki Azimio, ujiuzulu, tufanye re-election, tupate MP mwingine. Hatutaki vinyonga kwa bunge. Na kama we ni MP ulichaguliwa na Azimio na umeenda huko na umenyamaza, hatuoni ukiongea hata neno moja. Nitakuwa nikihesabu kila MP ni maneno ngapi kwa mwaka ameongea na ni ajenda ngapi ameleta. Na tukipata hakuna kitu umesema, na we tumekuchagua tumekuweka huko, we ndio unanyamaza tukinyanyaswa. Badala useme nei, unakubali, eh? Unahongwa pesa kidogo unakubali. Tena nyinyi hatutawaweka huko tena, we are watching you. Na hii inaendea Jalango. Jalango tulikuchagua na Azimio, lakini venye tunaona
Wewe kwanza, wewe Jalango wewe. Wewe Jalango ulikuwa unalia ukitafuta.
machozi yako ilikuwa ya mamba. Umefika huko umekuwa kinyonga, umeanza kubadilisha rangi, mara uko huku mara uko huku. Mla na miwili hana mwisho mwema Jalango. We kula huku na huku, lakini ujue mwisho wako, njia ya muongo huwa ni fupi. Itafika tu hapa tu na utaisha tu. Tumekungoja.
Na mwingine nataka kuwapatia onyo. Wewe Esther Passaris, umetupima sana wewe kwanza. Esther Passaris, wewe umekuwa kwa ODM. Uliposhinda ukaanza kulia ukasema tunadediketia baba yako hiyo ushindi yako. Kumbe ulikuwa unalia unataka Ruto. Juzi umekaa tunakuangalia uweze usipitishe hii ufala lenye iko, unasimama unasema ati yes. Wewe ni nani Passaris? Kumbe ulikuwa unalia unataka Ruto. Tumekujua, tumekupima sana. Mambo yako imeishia hapo. Endelea.
Na hii sasa ni ya wale wa Kenya. Wakenya wenzangu, fellow Kenyans, we have the right to speak. Na tusipoongea hakuna mtu atajua tunaumia. Ukiumia na unyamaze huwezi saidika. Manake mficha uchi hazai, sivyo? Tuongee sisi wote na sauti moja, tuambie William Samoei Ruto no, unatunyanyasa, bei ya mafuta iko juu, chakula iko juu. Mtu mwenye ajali tumbo yako, huyo ni mtu anataka ukufe. Juu binadamu yoyote, hata mnyama anatumia chakula. Na kama mtu haezi jali tumbo yako, huyo ni mtu hata anaweza jali mtoto wako? Huyo ni mtu amekuja kukuibia. So Kenyans, let's stand on one voice. Tuamue ni hivi ni hivi, let's say no. Hii tunanyanyaswa, eh? Taxation iko high na maendeleo yenyewe hatuioni. Pesa tunakatwa, eh?
Nakatwa.
Lakini maendeleo hatuoni, eh? Kazi mtaani haziko.
Haziko.
Sasa masomo itakuwaje? Masomo ikuwe bei kali, uking'ang'ana usome unakosa kazi, eh? Ukikosa kazi ukae huku mtaani unaitwa Mungiki, eh?
Ukijaribu kujikwamua ati sasa wewe uanze kabiashara kako kabiashara kadogo ujikimu kidogo, unasikia huyo rais amesema unafaa ulipe ushuru.
Pesa yako inaibiwa.
Yaani anataka kukuibia paka ile kidogo yenye umeficha bana. Anakuibia paka kidogo yenye umeficha.
Mpaka kidogo.
Ile kidogo yenye uko nayo umeamua kusave.
Anakuibia.
No. Kenyans, let's say no to these things. Hii ni mchezo serikali ya Ruto imeanza kutufanyia.
Tunakataa.
Inatubeba sisi kama watoto.
Chama ya Ruto ni chama ya watu wanalia.
Hatutaki kuambiwa ahadi, ahadi, ahadi.
Machozi.
Tunataka vitendo. Na kama Ruto hatafanya hivyo, sisi wote tuko na right ya kusema we have no confidence with our president because he cannot cater our needs.
Hii ni serikali ya kufinya wananchi. Atoke.
Tuseme hatutaki huyu president kama kazi imemshinda. Watu ni wengi sana huku Kenya wanaweza patiwa urais na wanaongoza.
Watu ni wengi wa kufanya kazi. Hata mambo ya sukari imeishia wapi?
Kama aliambia Raila amwachie mambo ya uchumi.
Sukari ilikuwa mbaya, umeishiwa, inaenda wapi?
Ni uchumi gani anatengeneza?
Wewe unatengeneza uchumi gani?
Anajifanya yeye ndio anajua, kumbe hajui. Ni kuharibu anaharibu.
Kuna kitu unajua wewe.
Ati anasema yeye mambo ya uchumi, ati mimi hiyo mambo ya uchumi mniwachie.
Uachiwe nini?
Tumemwachia na atengenezi. VAT saa hii iko juu, taxation iko high, chakula iko juu, mpaka hata kiatu yenyewe slippers inapanda bei.
Hai. Inapanda bei, hatuwezi nunua.
Viberiti kitambo enzi ya Uhuru, kwa kiberiti kulikuwa na 60 sticks. Sasa ukihesabu unapata vijiti 24.
Vijiti 24 imepunguzwa.
Hii ni nini hii Ruto anatupeleka mpaka kiberiti bana?
Chumvi.
Hii si fair bana. Ruto, this is not fair. You are not doing good to our Kenyans.
This is not fair. Wewe unasema unatoa lunch.
Na wewe baba usikubali mambo ya handshake na huyu mtu.
Hiyo serikali ni ya ujinga, usiingie.
Tetea wananchi. Shikana na Uhunye na uongee na wabunge wako wa Azimio.
Ndio.
Muongee na sauti moja. Muache msukosuko ya hapa pale ati oh Jubilee na nini. Tengenezeni hiyo Jubilee kuwe strong.
Kuwa strong.
Ndio ishike huku mlima. Ndio huyu Ruto ajue he's dealing with competitors. Tuache kuwa wazembe, tunakula hamnazo ati tunatulia oh nini nini nini. No, ufai kulala usingizi baba, tetea haki.
Tetea haki.
Uhuru Muigai Kenyatta, tetea haki. Martha Karua, tetea haki. Kalonzo na wewe pia utetee haki, si ndio?
Ndio.
Juu ni haki zetu tu tunataka. Sisi hatuna ubaya na mtu.
Hatuna ubaya,
Tunataka tu adili na haki zetu, si ndio wananchi?
Si ndio?
Mbarikiwe sana.